Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir al-amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair ya fatah ya alim wa bika nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulil amin Abil Qasim Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kutakazia rehma na amani zimwende kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyotambulishwa na al-imamuna Sheikhuna Uthman bin Abdi, kwa jina ninaitwa Ali bin Abdul bin Khair, inatokea Kawe, lakini pia ni mwalimu wa madaris, nafundisha madrasa ambayo inaitwa Al-Madrasat Nur Karim iliyopo Kawe. Lakini pia kwa daraja nyingine, ingawa kwa sasa hivi natakiwa tuiache, ndiyo mwenyekiti wa vijana Juvikiba kata ya Kawe. Lakini inshallah nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala aniwezeshe mimi pamoja nanyi kuweza kufikisha kile ambacho Allah atakuwa amenijalia, nanyi muweze kuchukua kwa mukhtasar, kwa namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokuwa amejalia. Lakini pia niombe radhi kutokana na aqida, kanuni ya muda. Sheikh Uthman alisema baada ya kusha tu salatul maghrib, basi majlis al-muhadith, mazungumzo huwa yanaanza. Lakini kutokana na sisi wengine hatuna vipandwa vyetu, tunatumia vipandwa vya watu, kwa hiyo lazima ufuate sheria zile za watu. Kwa hiyo tuombe radhi kwa muda huo, lakini namshukuru Allah kwa kuweza kuniwezesha kufika katika eneo hili. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, mada inahusiana at-tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu, namna gani ya sisi Waislamu kuwalea watoto wetu na kuwapa misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuelekeza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Ni namna gani sasa hivi sisi kama Waislamu tunaweza kuwa ni wasimamizi waliokuwa bora kwa ajili ya malezi ya watoto. Kwa hiyo ninaomba kwa heshima taadhima mliazime masikio yenu ili jambo hili lilokuja nalo kwa mukhtasari niweze kulifikisha kwenu. Inawezekaniwa kabisa kuna mashehe ambao wanajua kuliko mimi na kuna walimu ambao wanajua kuliko mimi. Nasema hivyo kwa maana gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma ana illa nadhiru, sikuwa mimi ni kitu chochote isipokuwa ni mfikishaji tu wa ujumbe wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo, ina maana pale alipokuwa akikaa palikuwa kuna watu wanaitwa ashaykhun wa shuyukhun, palikuwa kuna mashekhe wa umri na mashekhe wa ilmu na mashekhe wa hekima. Kwa Hiyo sio kwamba ninazungumza hapa mimi ndio bora sana kuliko wazee wangu waliokaa hapa. Hapana, bali ni sisi ni namna gani tumeweza kufanya ule taratibu wa kuweza kila mmoja kwa lile ambalo lilifahamu afikishe ujumbe wake Allah tabaraka wa taala, kwa aya inayosema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, kwamba kumbushaneni. Hakika nataka kukumbushana ndio kuna manufaa kwa nani? Kwa waumini. Waumini hawa ni waumini gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao walioamini katika yake ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasimamisha swala tano, lakini pia katika riziki waliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanaitoa, yani tasaddaqu, yani kutoa nini? Sadaqa. Kwa hiyo tunawazungumzia hapa ni waumini wa dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo inshallah nitazungumzia swala hilo kwa mukhtasar, alafu then inshallah kama utakuwa taratibu zingine, imamu wangu, shekhe wangu, Shekhe Uthman ataniambia ili tuweze kuingia katika masala mengine ya kitaratibu inshallah. Tupo pamoja? Tupo pamoja. Ana laysa almuallimu, ana tulab, walakin antum mustami'un. Mimi ni mwanafunzi tu nanyi ni wenye kusikiliza, inawezekana nyinyi mkaniwa elimu zaidi kuliko mimi. Hapa kulia kwangu na shekhe mkubwa sana, ila yeye huwaga anasema ana sufli wa anta aluli, mimi ni wa chini wewe ni wa juu, lakini nasema ana sufli wa huwa ulwi, mimi ni wa chini yeye yupo juu. Inshallah tutazungumzia malezi ya watoto katika Uislamu. Tutazungumzia nini? Malezi ya watoto katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Walwalidatu yarda'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutima ridaa wa ala mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Huyu ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala azungumzia masala haya ya namna ya malezi yanapoanzia. Malezi yanapoanzia kwa mtoto ni pale anapokuwa anafanya nini? Ananyonya. Pale ndo kwenye asili ya malezi. Ingawa malezi hasa yanaanzia tumboni kwa mama kufanya nini? Kuwezeshwa na nani? Na baba yake, au baba kumwezesha mama ili mtoto apate nini? Afya akiwa wapi? Tumboni. Kwa tafsiri anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Uislamu kuna malezi yaliyokuwa bora, kwa sababu watoto ndiyo baba na ndiyo mama wa baadaye. Tukimlea mtoto wetu katika utaratibu wa Kiislamu, tunamwandaa kuja kuwa mzazi gani? Mzazi aliyokuwa bora, ima wa kike au wa kiume, na anakuja kuwa kiongozi bora, ima wa kike au wa kiume. Hao ndio viongozi wa baadaye na ndio walimu wa baadaye. Kama atakuwa ana tabia mbaya, taifa litaanguka katika kufundisha tabia nzuri watoto. Katika kufundisha tabia nzuri, mwenye jukumu la kwanza kufundisha tabia nzuri ni nani, mashekh zangu? Ni baba. Ni nani? Ikiwa baba hauwezi kusimamia malezi, ukasema hawa watoto watalelewa na nani? Na mama yao. Hapana, mama ni mlezi, lakini baba ni nani? Msimamiaji wa nini? Wa malezi. Sasa wewe kazi zote kama baba unamwachia nani? Mwisho wa siku watoto ukifika ndani wanakuheshimu? Hakuna heshima, kwa sababu unafanya nini? Wakitaka ile ya shule unamwambia nani? Nenda kwa nani? Kwa mama. Kitaka vitafuno asubuhi unamwambia nenda kwa nani? Wakitaka ile pesa unamwambia nenda kwa nani? Unajenga taswira gani baadaye? Tuzungumzie malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo anasema wewe baba ndiyo mlezi na ndiyo msimamizi wa majukumu ya watoto. Jukumu la baba ni kutunza familia na kuwasomesha watoto.
Jukumu la baba ni kufanya nini? Kutunza familia na kuwasomesha nani? Sisi leo tunawasomesha watoto wetu, ila tunawasomesha kwa misingi ipi? Tunawasomesha kweli, lakini kwa misingi ipi? Tukianzia hapa katika maadili na katika malezi ya baba, ni nani hapa katika wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu amekaa shura na familia? Tukianza kwa wazee wangu hapa, kakaa shura na familia. Kakaa shura na familia. Nani amekaa? Kwamba kuna siku moja yeye anazungumza na watoto wake, kuna siku moja yeye anazungumza akiwa yeye mke na watoto wake, lakini pia kuna siku moja chakula kile kimewekwa pamoja, yeye pamoja na watoto wanakula pamoja, ili kujua madhaifu ya watoto. Tunafanya hivyo mashehe? Asilimia kubwa watoto warudi shule kutoka saa ngapi? Chakula kikuta kiko wapi? Mboga kishawekewa. Mwingine akiwahi kabla mwingine hajafika, mboga atazikuta, ugali hakuti. Au ugali atakuta mboga. Haya malezi tunayafanyaje katika utaratibu wa Kiislamu? Kwa hiyo baba ndiye msimamizi. Na anaendelea kusema Allah tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawake wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyokamilika. Mwenye kutaka kutimiza kunyonyesha, na juu ya baba awalishe na awavishe kwa wema. Haya ni majukumu ya nani? Mama amnyonyeshe mtoto wake miaka mingapi? Miwili. Wake zetu wanafanya hivyo? Mashekhe, tunaulizana katika Uislamu, wake zetu wanafanya hivyo? Mke anafanya kazi, baada ya miezi mitatu arudi wapi? Kazini. Mtoto anabaki na nani? Maziwa anaitumia pale. Tunaelewana katika malezi eh? Angalau malezi yanapoanzia, tunaanza kupoteza mapenzi watoto wakiwa bado wadogo. Unamwachia dada wa kazi, anakuwa naye yule mtoto miaka 15, mapenzi atakuwa nani? Kwa yule mdada. Akiondoka yule mdada wa kazi, mtoto analia, anaumia, lakini ukiondoka wewe, yalbagha alaina an nasalu nafsuna, tunatakiwa sisi tuziulize nafsi zetu, tunaenda wapi? Anaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adibu auladakum ala thalathi khisal, hubba nabiyakum wa ahli baiti wa tilawati Qur'an. Malezi sasa ni sehemu ngapi? Tatu. Alizotuelekeza nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika namna ya kuadabisha watoto wetu. La kwanza anasema tuadabishe penzi la kumpenda nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini pia tuwafundishe watoto wetu namna ya kuwapenda watu waliokuwa wakiishi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwisho wa tilawatil sawa qiraa wa tilawatil Qur'an. Kuna qiraa na tilawa. Wa tilawatil Qur'an ndio watasema waratilil Qur'ana tartila. Wa tilawatil Qur'an, na wafundisha hao watoto utaratibu wa kuisoma nini? Qur'ani. Sisi tunafanyaje katika manyumba yetu? Leo hii tunatumia programu maalum mashule ya msingi au sekondari. Mtoto anaenda kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 12:30 jioni. Muda wa madrasa ni saa ngapi? Kama Waislamu, kama mtoto kweli ataka tumpe adabu hii aliyosema Mtume, adibu auladakum ala thalathi khiswali, hubba nabiyakum wa hubba ahli baiti wa tilawati Qur'an. Saa ngapi wanasoma Qur'an? Tuulizane mashekhe, hili swala ni muhimu sana kama Waislamu tuliseme. Tukikaa kimya tunapoteza muda, na kizazi kinachokuja kinakuja kwa kizazi kibaya ambacho ndani yake hakina nini?
Tilawa al-Qur'ani, Qur'ani hakuna. Kwa majukumu hayo ni wewe na mimi kama wazazi wa kiume. Vikao vingi vya shule wanaenda wanani? Kinachopitishwa shule, wakina mama wanakuwa ni waoga kusema ndio au sio? Watasema ndio, tupitishe. Haangalii athari ile kuja kufanya nini, ile kuja kutokea katika Uislamu. Anachokiangalia ni yule mtoto aende wapi, kwa sababu ndio anayeshinda naye, hataki nini. Jamani, sisi tunaelewana hapo? Saa 2, saa 12:30 mpaka saa 12 jioni. Huyu mtoto yuko wapi? Shule. Na mpaka anapofika siku ya Jumamosi anapewa nini? Mtihani eh? Aufanye. Saa ngapi anaufanya? Alafu hapo hapo Jumamosi aje madrasa, shekhe, tunapata mashehe kweli? Na hapo hapo wewe mzazi wa Kiislamu, huyu ustadhi huyu anajitahidi kumchukua mtoto saa 2 akae naye nusu saa tu amfundishe Qur'ani hii, wewe unafanyaje? Akiwa mtoto wa kike kafika saa 2:30 madrasa, unafanyaje kama mzazi? Mimi waga ninasema kila sehemu ninapokwenda, ili neno waga nalisema, hakuna watu wahuni kama walimu wa madrasa. Wana nguvu nyingi sana kuliko walimu wa shule ya msingi. Ila walimu wa madrasa waga wabebeshana mimba tu, ila wa shule ya msingi wanabebeshana mimba. Wanatutukana sana mashekhe. Sasa sisi wazazi wenyewe wa Kiislamu tunajitukana sisi wenyewe. Tena mzazi wa kiume anakupigia simu, mtoto wangu sasa usiku bwana. Ni kweli usiku ndio kuna uhuni peke yake? Hivi huyu ustadhi kweli akitaka kumtongoza mtoto atasubiri usiku? Tuongee. Akitaka kuvunja maadili ya Uislamu huyu ustadhi atasubiri usiku? Ikiwa hawa watoto wa kike wanadanganyika kwa vitu vidogo sana, huyu ustadhi atasubiri usiku? Amemchukua anaenda naye Bunju, katoka naye Mwananyamala, anaenda naye Bunju kwenye maulidi mchana, upo naye? Anachokifanya huko? Lakini sasa hivi tumekuwa walimu wa madrasa, kutokana na maadili, malezi yamekuwa mabovu, tunatupiwa kwamba sisi ndio washarati, yaani kwamba sisi ndio wahuni kuliko walimu wa shule ya msingi au sekondari. Na haya tunayapokea. Tunayapokea kwa nini? Kwa kukaa kimya. Na kukaa kwetu kimya ni adhaafu iman, ni udhaifu wa nini? Wa imani. Wanazuoni wanasema kuna vitu vinne ambavyo vinatuchelewesha katika maisha, na kila mmoja lazima hichi kitu atakikubali. Kitu ya kwanza ni hofu. Unaogopa kwamba ukiongea watakuja maskari watakufanya nini? Watakuja sijui askari watakufanya nini, watakufanya mambo kibao, au utatengwa. Lakini wasiwasi. Na wasiwasi unatokana na nini? Mina jinnati wan nas. Wasiwasi. Lakini la tatu ni nini? Kiwewe. Sisi tuna kiwewe sana, hatuna uthubutu. Leo hii tunaona kutokana malezi na maadili ya Uislamu, rais wetu anatukanwa sana tu. Hivi hapo nyuma kabla ya miaka 2022 kuna mtu alikuwa anatukana rais? Sawa tokea? Kuna mtu alijivua? Kuna mtu alitoka na kukashifu? Leo tumelala. Lima takhafuna shakhs wala takhafuna Allah? Kwani tunawaogopa watu akibana kuogopa Allah? Ashakhsu yamutu wa anta tamutu, mtu anakufa na unafanya nini? Tuone katika malezi ya Uislamu. Wa tilawati alqur'ani, muda gani tunafundisha watoto wetu Qur'ani? Ikiwa baba haujasoma Qur'ani, mama hajasoma Qur'ani, huyu mtoto atasoma Qur'ani saa ngapi? Neno tuition wameliondoa shule ya msingi. Kama kuna walimu hapa mtanisamehe, lakini naambieni ukweli tu. Shule ya msingi wameondoa lile neno tuition kwa sababu kwamba tuition imekuwa kero. Wameweka nini? Programu maalum. Na sisi kwa sababu lile neno programu maalum hatulijui. Hii programu maalum bwana, Kiingereza hatukijui. Kumbe lile neno limebadilishwa nini? Limebadilishwa tu maana.
Ukija kuuliza sasa hiyo programu maalum ni kitu gani? Masomo gani? Yapi? Ili kitu kiwe ziada, utoke tofali iwe simenti, si ndio? Au utoke simenti iwe nini? Lakini ikiwa simenti kwa simenti ni nini? Si ile ile. Hisabati anafundisha mwalimu yule yule, sayansi yule yule, maarifa yule yule, alafu anakuja kufundisha tena jioni, anaitaka shilingi 1000 yako. Programu. Jamani, Waislamu tuzinduke katika malezi. Tunazungumzia nini? Malezi. Anaendelea kusema katika kuwafundisha watoto wetu adabu na nidhamu iliyokuwa bora, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malezi ya watoto katika kuwalea watoto wetu, waamrisheni watoto wenu juu ya swala. Juu ya fani? Kuswali. Subuhi mtoto wako anaamka saa ngapi? Kabla wewe kwenda kazini, nani anaanza kuamka kutoka kwenda kwa, yani anaenda shule na kazini, nani anaanza kutoka? Anamwasha baba wapi? Mimi niliuliza Kawe sekondari, wameandika muda wa kuingia shuleni saa 12:30. Fomu zote zaangalia za sekondari, ila muda wa kutoka wajaandika. Angalia fomu zote, nendeni hapo Mwananyamala, angalieni zile fomu. Wameangalia, wameandika tu muda wa kuingia darasani, lakini muda wa kutoka sisi tunalala vipi? Ina maana wewe mtoto wako ukifika saa 11 unamwamsha aondoke, aende wapi? Swali, aende wapi? Lakini muda wa kutoka kule shule wewe hujui. Na wala upige simu kuuliza mwalimu atoka saa ngapi? Niliwabana, nilimbana mwalimu mkuu, headmaster, nilimbana hilo swali. Karuka hajatoka hapo. Nikamwambia kila kitu kina sehemu hizi, kina sehemu mbili zaujaini, dhakara. Nikamwambia hapa kuna mlango hapa, kuna mlango afumbeka nini? Dirisha. Kwa maana mtu akikufuata hapo utatokea huku. Wewe umetokea kitu kimoja kuingia. Ina maana watoto wetu wanalala umuhumu. Ah, unajua kama unaweza muhamishe mtoto. Nikamwambia wazazi wote wameambia hivyo, wahamishe watoto. Jamaa kanaangalia kwa do, wewe unaongea naye kwanza nani? Lakini haya mambo tunayo Waislamu na tunagubikwa kweli. Sasa kama wazazi sisi hatuna usimamizi huu anaosema Mtume, tunamfuata nani? Sheikh Uthman, tunamfuata nani? Kwanza alikumwadaisha mtoto namna ya kuswali, lakini pia akasema wakitimiza miaka 7 wafundishe ya kufanya nini? Ya kuswali, na wapigwe wakiacha kufanya nini? Kuswali. Watafikisha miaka mingapi? 10. Miaka nani anampiga mtoto wake hapa baada ya kuacha kuswali katika miaka 10? Subhanallah. Mzee bwana ananiambia kijana wangu hapo, sisi wenyewe kuswali hatuswali. Ila yeye mzee yupo msikitini, lakini sisi wenyewe wazazi swala zetu ndio tunakuwa nini? Fawailul lilmusallin. Ukichukua hii aya ukaiweka hapo tu, Sheikh Uthman anaenda motoni. Kachukua hiyo aya ukaiweka hapo, wazee wangu wote hapo wanaenda motoni. Fawailul lilmusallin. Adhabu kali tutapata wale ambao wanafanya nini? Ukichukua hiyo aya ukaishia hapo, ila maana hata huyu mtoto uweze kumfundisha maadili ya kufanya nini? Ya kuswali. Lakini hao walizungumzia ni watu gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanaswali swala zao kwa muda wanaotaka wao, wanapuuza. Si muda wa Aisha sasa hivi anasema Aisha naisha saa 11 kamili, Anakuja kuswali saa 8 usiku, ndio Aisha hiyo. Qiyamul laili saa ngapi? Anaanganisha swala hiyo hakuna, ingawa ni sheria. Kwa hiyo anaendelea kusema apofikisha miaka 10 apigwe na atengwe katika malazi Ikiwa mtoto atafikisha miaka 10 wa kiume na mtoto wa kike miaka mingapi? Miaka 10. Hawa watengwe katika malazi, wasilale chumba hiki. Maisha yetu ya Dar es Salaam jamani, tunafanyaje? Bwana, malezi hayo, mashaka zangu, hao ni wazazi tunaambiwa. Miaka mingapi? Miaka 10 ya mtoto wa kiume, huyu hapa ana miaka 10, na mtoto wa kike miaka 10. Mtoto wa kike ana maumbile tofauti na huyo, ataona zigo pale limelala, inafanyaje dada? Lakini tunazungumzia maadili na malezi ya watoto katika Uislamu. Tunaambiwa miaka 10 hao watenganishwe vyumba, kila mtu awe na chumba chake na kitanda chake. Ndio malezi hayo ya Uislamu. Kwa hali zetu za Dar es Salaam, hivi vibanda tulivyokuwa navyo sio vya kwetu. Tumekodi chumba la sebule au chumba kimoja, tumezaa watoto 4, tunalalaje? Tunaongelea malezi. Hii nimepita katika Qur'an. Yesu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza kutufundisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tujiulize nafsi zetu, malezi haya aliyozungumzia Mtume sisi tunayo katika manyumba yetu, tunasimamia ipasavyo? Kuna wengine humu wanawake ndio wasimamizi, ila arrijalu kawamuna ala nisai, tumeiondosha, tunasema an-nisau kawamuna ala rijali. Ukienda hata kuomba maji, mwambie mama yako bali. Baba naomba hela ya daftari, kamwambie mama yako. Unakaribisha jambo baya. Mwisho wa siku ndio inakuja kauli mbiu ya wasanii, hakuna mtu bora duniani kama nani? Si kuna mtu msanii kawaimbia nini? Baba ni bora. Kuna msanii kawaimba? Hata watungaji kaswida nani akakuimba? Hao watu za kaswida, kila kaswida, mama nipe radhi, sijui mama, sijui mama, mama, mama tu. Baba unapewa fadhila na nani? Kumbe ni malezi. Lakini kama mtoto wako utakuwa unamsimamia kama baba, atakuja atasema mimi bora kwangu ni nani? Ni baba. Kwa nini? Kwa aya hii aliyosema Mwenyezi Mungu, arrijalu kawamuna ala nisa. Lakini pia Mtume akasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Akaanza nani hapa? Juu alianza nani? Baba, si ndio alianziwa? Aya, sisi tunakuwa tunahamisha tuenda kupeleka kwa mama. Ndugu zangu katika imani, tupo pamoja. Sio kwamba tuwatenge hawa kina mama, hapana. Sisi tukafanya majukumu yetu yaliyokuwa sahihi ya kusimamia malezi. Mama ni mlezi, ndio maana Mtume alivyoambiwa na ile swala iliyoulizwa ni ipi zawadi ya kwanza? Zawadi ya kwanza ni mpe nani? Akasema mpe nani? Mama. Ya pili nani? Ya tatu, ya nne mpe baba. Sio kwa maana kwamba eti ndio daraja yake ni kubwa sana kuliko nani? Uongo. Mungu anasemaje? Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Hii aya inawaza nani? Wa min ayatihi an khalaqa lakum, ni akina nani? Na katika dalili yake Mwenyezi Mungu ni kukuumbieni nyinyi wanamume kutokana nani? Na nafsi. Hapa nafsi ya nani? Huwa nafsu al-Adam. Ni nafsi ya nani? Wa khalaqa minha zawjaha, si ndio? Hiyo ni nafsi ya nani? Ya Adam. Na Adam ndio kiongozi, ndio wa kwanza. Mwanamke atokana na ubavu wa nani? Wa mwanamume. Malezi, tusimamieni malezi katika Uislamu wetu. Naombeni sana katika imani, ndugu zangu Waislamu, tusipokuwa makini kama wanamume tutaitwa majina ya ajabu ajabu. Tutaitwa wale wakina wimbo ule si mwaka 2000 si mwaka ngapi ule, wakina Bushoke, tutaitwa hivyo. Tutaitwa majina ya ajabu ajabu yasiokuwa na msingi. Lakini baba ukasimamia malezi yako, watoto watakuwa na heshima kwa baba. Leo hii kuna watu hawana sauti kwa watoto, wazazi hawana sauti.
Kwa watoto, hata watoto wao tunawazaa hii 2000 haijafika 3000, hii 2000. Mtoto kuanzia anasoma la kwanza mpaka afika la saba kisha kutumia simu anaijua. Weka password ujuavyo, yeye anaitoa. Yaani weka password ujuavyo, yeye anafanya nini? Anaitoa. Unamkuta mtoto anaijua simu kuliko baba anavyoijua, na alionunua ni baba. Kakuwekea magemu hata kuzaliwa hujawahi kuyacheza, ila yeye anayacheza. Na ukifika hapa, mwanangu inshallah wewe cheza tu, si unajua wewe mama nani weka chakula tule, unampoteza mtoto. Katika vitu vinavyopoteza maadili mabaya, cha kwanza ni nini? Simu. Lakini la pili ni nini? TV. La tatu ni nini? Redio, ambao muziki samii, kusikiliza ile muziki ni moja ambayo inaua sana maadili ya watoto wetu katika Uislamu. Lakini inshallah niende haraka haraka, Sheikh Uthman anambia hapa muda huu ni wa kuswali na muda wake ni mfupi. Nimalizie kwa kusema sasa wanasaikolojia wanazungumziaje? Huko ilikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitabu hiki kimeandikwaje? Kurejesha nini? Tabasamu la mtoto wa tabasamu. Analipataje tabasamu? Mtoto wako anapataje tabasamu? Ikiwa baba kila muda weka uso zaidi ya dagaa. Ukiingia salamu alaykum, wa alaykum salaam. Baba kalamu baadaye. Hauna hata urafiki. Lakini akita kwa mama anataja, mwanangu inshallah subiri kwanza kidogo, kaa hapo kuna chakula hapo. Mama anabembeleza, baba unaweka ukaksi. Mapenzi yanaenda wapi? Anayataka mapenzi ni nani apotee? Baba mwenyewe. Baadaye anasemaje? Unamlaumu mtoto hana nini? Ndio Mungu anasema la talumuni, msinilaumu mimi. Falumu alfusakum, zilaumu nini? Wewe baba jilaumu. Nisikilize hapo sasa, inshallah tumalize. Namna ya kumlea mtoto katika mfumo wa kujali na kuthamini. Hasa kujali na kuthamini, akiwa anajali yeye na kuthamini wewe kama mzazi na kumthamini mama kama mzazi na jamii. Wewe unafanyaje kama baba namna ya kumlea mtoto? Anasema katika moja ya kujali na kuthamini ni lazima mtoto afundishwe mafundisho haya yafuatayo. Kwanza, wewe baba msimamie mtoto awe anajua kuoga yeye mwenyewe. Afanye nini? Ado malezi. Alghaslun, kuoga, mtoto afundishwe namna kufanya nini? Na katika moja ya haki za mtoto anasema haqu walidi ala walidihi sita. Ya kwanza kufundishwa nini? Aliyekuta jina zuri. Ya pili kufundishwa nini? Qur'ani. Tatu wasibaha. Kuna kusema kunaitwa sibaha pale, kuogelea. Ni wangapi sisi hapa Waislamu, sisi hapa hatutaki kuwapeleka watoto wetu kwenye mahali, mimi sijui Kiingereza, yani mabwawa tu yaliyotengenezwa na watu. Mimi Kiingereza sijui kutukana hapa. Si puli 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 au nini? So inshallah. Yale madude. Mara ngapi sisi kama wazazi wa kiume tunawapeleka? Bida, wazungu wanafanya bida. Bida imetoka wapi? Na Mtume kasema afundishe kufanya nini? Sibaha, kuogelea. Hii ni riadha, ni mchezo huu wa kuogelea. Lakini pia akasemaje? Warimaya, na kulenga nini? Shabaha, mshale. Wewe mwanao unamnunulia manati. Manati yenyewe kumfundisha namna kushika huwezi. Haya, anaenda kulenga shabaha, anapiga juu ya bati ya watu. Haya ni maadili tumeyaacha, ni malezi tunayaacha sisi wenyewe Waislamu. Baadaye tunakuja kuona kwa wazungu na unatoa hela moja unaingia kwenda kushuhudia kule. Watoto wale wanajua kuogelea bwana. Mtoto wangu mzembe sana. Mzembe mtoto baba.
Tuulizane mara ngapi hapa? Toka siku ya sikukuu nenda naye kuona, mchukua mtoto anampa shilingi 2000 andabishe yeye mwenyewe. Akifika kule maadili hakuna. Malezi bora tunaacha wapi? Nyumbani. Lakini wanasema saikolojia tena, afundishwe mtoto namna ya kukata kucha. Ni miaka mingapi? Miaka 3, 4 na kuendelea mpaka miaka 18. Kuna watoto wengine ukiangalia kucha zao hatari shekhe. Shida.
Hata nywele kuchana, hata nywele anashinda
Anashindwa. Shekhe mzangu ananiambia hata nywele mtoto kuchana hawezi. Lakini kazi ya nani? Baba hakumfundisha. Walimu wa madrasa hawajamfundisha kwa sababu madrasa hajaenda. Shule ya msingi watakwambia uje nywele umezichana, umekuja msafi, ukikaa vibaya wanakupiga nini? Mkasi. Tena wanakuweka msalaba. Wewe mtoto unaitwa Hassan Hussein Mahmudu, wanakuwekea msalaba.
kichwani.
Tena juu ya kichwa. Babako umekupiga msalaba. Baba mwenyewe anaona raha. Msalaba umeingia wapi? Kwa kupitia kichwa cha nani? Ambaye amesababisha hivyo ni nani? Jamani, tuangalieni hapo. Tunazungumzia malezi. Lakini pia akasema kupiga mswaki katika suna bora. Anasema kupiga nini? Kuna watoto wafundishwe kusukutua meno. Chukua dawa hii, wewe nenda kapige mswaki. Mfundishe akiwa na miaka 3 hapa. Wenzetu mbona wanafanya hivyo? Angalieni wa China wanafanya, wazungu wanafanya hivyo, lakini hii ni kanuni ya Kiislamu. Sisi tunasubiria awe na miaka yake 7, wamechukua mswaki, sugua meno. Umemfundisha huku? Jatuulizane hivyo. Aendelea katika hatua nyingine. Kama alivyosema mzee, kunyoa nywele zake vizuri. Kama kijana wangu hapa alivyopiga, alivyonyoa. Lakini kuna wengine watakuja ananyoa minyoa ya ajabu ajabu, na baba anaanza kusema kuwa we kuwa tu. Kwani wafikiri anarudi chini? Sana kuwa. We kuwa, utayaona unayataka hayo, utayakuta inshallah. We kuwa, anakuwa. Lakini pale pale ulipoona tatizo hili anza kunywa minyoa ya ajabu ajabu, ukaanza kumkaripia pale, ataendelea. Kaja suruali kaishusha chini, boxer hajaifua wiki nzima. Wewe kweli mzazi unamwacha mtoto anaingia ndani, anatoka, yuko hivyo, anakuwa. Miaka ya 90 mpaka kufika 2000 mtoto alikuwa akitembea miguu iko upande hivi, anaambia sitaki barabara, nataka majani. Lakini sasa hivi ndio imekuwa ile sitaki barabara nataka majani ndio imeshamiri. Watoto wengi wanatembea suruali wamezishusha kama wamejinyea. Maadili tunayakosa. Malezi bora ya Uislamu tunafanya nini? Ni nani wa kulaumiwa? Sawa? Ni nani wa kulaumiwa? Huyu ni baba. Anaendelea kusema kusuka nywele kwa watoto wasichana ni jukumu la baba. Amwambie mama, bwana huyu mtoto aanze kusuka. So ile mirasta ile. Nywele. Anazungumzia nini? Nywele. Mtoto anakuwa na nywele zake nyingi safi, unamnunulia mafuta mtoto wa kike. Aanza kujua namna kujistafisha akiwa na umri wa miaka mingapi? 3. Tunayafanya majumbani kwetu. Akija mtoto wako wa kike kusogelea, unampiga
Sasa tumebadilisha, wanaume ndio wanasuka nywele, watoto wa kiume ndio wanasuka nywele.
Wanaume na unakula naye pamoja. Mzee hapa ananiambia sasa hivi wa kiume ndio tunasuka nywele. Kanuni tumeitoa wapi? Sijaona kama kuna nabii alisuka. Sijasoma hadithi hiyo, labda kuna Sheikh Othman walisoma. Kuna nabii alisuka nywele? Sisi tumetoa wapi? Tunamfuata mtume gani? Adamu, Nuhu na kwa sababu Adamu hata tumjui, hatujamuona. Hata Mtume Muhammad hatujamuona, tunamsoma. Wewe unamfuata nani? Au tabiina hujawaona? Alafu unasema hii sunna ya mtume hii kutoka kwa nani? Tuangalie malezi. Tunazungumzia malezi na maadili ya watoto. Hatua ya tano kuwa ya sita, kuvaa nguo safi na za heshima.
Faji
Nguo safi Na za heshima. Ijumaa inafika, wewe mzazi, mtoto wako ana nguo gani? Katika somo kula anasema Bwana Mtume Muhammad anasema libasu yaumul jumaa allibasu baidu, yani abadu, nguo nini? Nyeupe ndio inaipendeza mtoto kuvaa. Wa huwa qamisu, katika mabano ni nini? Kanzu. Angalia jinsi za watoto wetu, kuna jinsi ile inaitwa kamati ya chini, si ina kamba chini kule. Mwanangu aliona wenzake akaniambia, baba kanunulie kamati ya chini. Kama kamati ya chini ndio nini? Nikamchukua tukaenda Ilala. Kufika Ilala kuta kimejibana bana kidogo dogo, ndio hii hapa kamati ya chini. Nikamwambia wewe twende Mtoro. Nikaenda Mtoro nikamchukulia kanzu. Ile jinsi 10,000 akachukua kanzu ya shilingi 25,000. Nikamwambia ile jinsi 10,000 na kanzu bora nini? Bora kanzu, tuondoke mwanangu. Na anatembea na ukiangalia misuruali yake ni mikubwa mikubwa, ila bado mdogo. Kwa sababu mimi sijazoea kuvaa suruali zile zile kubana. Mtoto wewe wa Kiislamu, mwanao anakuja na nguo zilizobana, wewe unajifikiriaje shekhe wangu? Na anaingia ndani mnakula naye. Lakini wanasaikolojia wanasema hiyo ni tabia mbaya, na Mtume Muhammad anasema haifai. Anaendelea kusema katika hatua nyingine, hii kula kwa mkono wa kulia. Hawa saikolojia wanatoka katika Uislamu kurejesha tabasamu, kula kwa mkono. Mtume anasemaje? Samillah wa kul biyaminik wa kul mimma. Adabu inaanzia wapi jamani? Je, mwanao anapokula unakopo naye? Wakiwa watatu, watoto wote wa kiume ndio wameweka sahani moja, uko ndani unasikia nini huko? Kuna vita eh? Fujo eh? Ndo adabu ile. Ukienda sasa kaangalie pale chini, chakula kingi kimemwagika kuliko kilicholiwa. Tunaanza hapo. Wanasaikolojia wanatoka katika Uislamu. Ndugu zangu, tunaangalia malezi ya Uislamu, tusiache malezi yetu. Akasema tena kulala kwa hapa ndo kuna ngoma hapa. Hapa ndo ngoma inogile inaitwa hiyo. Nani mtoto analala saa 2 baada ya swala Aisha? Ikiwa sisi wazazi kuingia ndani tumepanga chumba kimoja tuwasubiri watoto walale, afu ndio wameka sizoni. Utajuta, utakaa nje mpaka mbuzi takukomesha. Tena unakuta na mama kanyosha miguu na anaangalia sizoni. Wallahi utapiga mbu nje huko. Kwa sababu gani? Hapa kuna kulala mapema. Mtume anasemaje? Wanasaikolojia wanasema mtoto alale. Mtume anasema mtoto alale saa ngapi? Baada ya kula chakula cha al-ashau, chakula cha usiku. Baada ya kuswali kuna al-ishau wal-ashau. Baada ya swala Aisha kuna kula chakula cha usiku, kwenda kufanya ajisomea nusu saa, anaenda kulala. Angalieni hapa, watoto wetu wanasoma Qur'ani kabla ya kulala. Tuulizane, yapo hayo kwetu? Mmong'onyoko wa maadili, nani alaumiwe? Wewe mwenyewe. Huku tena akasema kufanya mazoezi ya mwili. Hii kazi nyingine ya mzazi. Wewe mwenyewe ukiamka asubuhi unafanya mazoezi? Mtume anatufundisha hivyo eh? Na wanasaikolojia wanasema kufanya mazoezi ndio wanatuona hivi. Shida hii. Shida hii. Kiambia tutoke hapa mpaka Victoria naanza kuhema. Shida, jogging hamna. Lakini Mtume anasema mazoezi. Mtume alikuwa akifanya mazoezi, Bi Aisha anasimulia. Ukiangalia katika historia ya mazoezi, angalia Safa Marwa. Yale ni manini? Ni mazoezi. Sisi tupo tayari hapa na Kariakoo sio mbali. Hapa ukipita hapa ukatokea sio Magomeni ukaenda Kariakoo sio mbali, hata Jangwani sio mbali, lakini upo tayari kutoa shilingi 5,000 ya bodaboda. Kesho na kesho kutwa miaka 45 miguu haina nguvu. Miaka 45 kiuno hakifanyi kazi. Miaka 45 alkasusul mujarabu utamtafuta. Naitwa ile Mkongo kutoka Kongo utaitafuta.
Utatafuta kuchanganya jauzu, ile karanga, narjili, nazi, tafuta ile fadana, ile miogo ile, utachanganya, utakaa na sinia, utapiga we. Tayari nguvu zimefanya nini? Zimekwisha, huna kitu. Alafu enda kuoa miaka 25. Wewe maadili uliacha toka wapi? Umeacha toka ukiwa huko. Hatuna tabia sisi ya kufanya mazoezi. Hata Sheikh Uthman hapa sijui kama kuna siku ya Jumamosi anafanya msikitini, kama msikiti tukimbie na maimamu na waumini, tukimbie kila siku ya Jumamosi. Hakuna. Waandishi wa habari wanafanya mambo hayo. Sisi mashehe wenye kanuni hatufanyi. Wakristo wenzetu ni wanadamu wenzetu wanafanya nini? Wameunda na vikundi vyao kabisa katika makanisa. Misikitini ni majungu na kejeli, fitna. Sheikh Uthman akaanza jogging hapa, yule nasa anatafuta appetite bwana kwa mke wake kwanza watatu yule. Yaani mtu anaanza kukuhesabia vitu ambavyo hata havipo. Sasa mtu anaanza, yule mzee jamani atakimbia kweli hapa na pisi ni hapo, kwamba Zakaria ni hapo. Atafika kweli? Mzee kutoka hapa mpaka makaburi ya nani hapa? Yale ya acha Manjunju. Acha kwa Makoma. Kuna makaburi ya Mwanyamaladini hapa.
Ofisi ya serikali za mtaa,
Kutoka sokoni kwa vile kuna mnaenda kule. Kuna makaburi pale.
ofisi ya kata,
Kama unaenda hospitali.
ofisi ya kata.
Kwa Kopa kuna makaburi pale. Mchukue mzee kama hujamchukulia daladala. Kwa kutoka hapo unaenda la ilaha illa Allah tajallalu, mzee ataimba mpaka kule. Kwa nini? Mazoezi hatuna. Na mazoezi ni moja ya njia ya Uislamu. Mtume alikuwa akifanya hivyo na maswahaba alikuwa akifanya hivyo. Tuangalieni vipando alivyokuwa akivitumia ni nini, na alikuwa akitembea mpaka kwa miguu. Sisi sasa hivi kutoka Mwanyamala hapa mpaka studio utapanda gari. Kutoka studio Sheikh Uthman Sosiri namsema, toka studio mpaka Mkwajuni akapanda gari. Hebu niambieni pale studio na Mkwajuni. Nilimwambia Sheikh tutembee, akasema tupande gari. Anambia sasa Sheikh wewe mwembamba mimi mnene, nimekwambia tutembee. Kati ya yeye na mimi nani mzima? Sasa haya ni sisi wenyewe tunayaacha. Tunasubiria nani aje kutufanyia? Nani aje kutulelea mtoto wetu? Nani aje kutufundishia mtoto wetu malezi yalikuwa bora? Malezi anaanza na mzazi. Mazoezi anaanza na mzazi nyumbani. Changamsha damu, fanya nini, anaenda shule. Mtoto anajua kabisa nimetoka nyumbani damu ishakuwa, lakini anafika darasani. This is the country before now. Amna. Kapi. Kwa sababu gani? Hakuna nashtun. Ule uchangamfu kuanzia wapi? Hakuna. Ndo malezi tumekuja kuyazungumzia. Lakini pia anasema mwisho, kujikinga na magonjwa mbalimbali. Mazoezi, ukifanya mazoezi unajikinga na magonjwa ya aina mbalimbali. Kuna ukitaka kujua watu wabovu wa Kiislamu, subhanallah. Mada moto hao. Ukitaka kujua sisi Waislamu miguu yetu ishakuwa mibovu, nenda kamfungishe kijana ndoa afu mwambie akae ule mkao wa kukalia mguu. Angalia anavyohangaika. Angalia anavyo swala alivyokaa shekhe pale. Sasa mwambie mguu kunjua, ukalie huu mguu, afu mguu wa kushoto ukae chini, wa kulia ukae juu. Atakwambia shekhe, miguu inauma. Mwangalie miaka mingapi? 30, 25, 40. Miguu ishafanya nini? Ishakufa. Kwa nimalizie kusema faida za kuwafundisha watoto tabia njema. Hapo ndo nimalizie nukta yangu inshallah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida, tuondoke na nini? Haya niliyosema faida yake nini? Asema faida za kuwafundisha watoto tabia njema. Tunawafundisha watoto tabia njema ili mmoja waweze kuwa na fadhila. Waweze kuwa na nini?
Kwamba fadhila ataipata mtoto, lakini wewe mzazi utafanya nini? Annatu yatba'u maniuta, sifa inakuja kwa yule mwenye kufanya nini? Mwenye kusifiwa. Anasifiwa nani? Mtoto. Yule mtoto akiwa na adabu njema ni nani? Tabia mbaya. Kwa hiyo mtoto mwizi kafundishwa na nani? Mzinzi kafundishwa na nani? Muongo kafundishwa na nani? Mchawi huyu mtoto kafundishwa na nani? Jamani, tuangalieni hapo. Faida ya pili anasema katika kuwafundisha watoto tabia njema, kuwa na upendo. Watoto wanakuwa na nini? Na upendo. Inawezekana siku kuna sehemu tatu. Kuna ndugu, kuna jamaa, kuna rafiki. Kuna ndugu, jamaa, rafiki. Inawezekana zile mkana ni wana ndugu lakini urafiki hamna. Ujamaa ila ni ndugu. Kila ndugu ana rafiki yake. Ombeni sababu afya, afu kuna mali. Ndio utaona wale rafiki wa ndugu wako wapi? Kwa sababu hamna upendo. Upendo mmepeleka wapi? Nje. Uko hapa naingia nini? Gharibu, ambao ni vita. Ndio inakuja, tutauza hapa. Huu msikiti kwa sababu alitoa tu kwa makosa, vunja. Kinavunjwa hapa msikiti. Mtasema nini? Upendo. Lakini upendo ukiwapo katika familia, mambo yatakuwa. Faida ya pili ni hiyo, kuwa na upendo. Faida ya tatu katika kuwafundisha watoto tabia njema ni kumcha Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu na Allah. Kama hakuna tabia njema nyumbani, huyu mtoto atakuwa na hofu ya Allah? Kaenda kukwapua kuku kaleta, baba umechinja. Ah, mwanangu tunakula kitoweo, ila ukisikia baadaye kokoliko tumboni, huyu mtoto lalana sana mbwa wewe. Ah, mbwa nani? Sio uliokula, hujauliza. Wewe baba ndio mbwa umeshika chakula kuku wa watu, tumemkamata tumkamlipe. Maadili. Faida ya nne ni kuwa na busara. Mtoto kamfundisha tabia njema anakuwa na nini? Ndio malezi ya Uislamu. Jamani, tunazungumzia malezi ya nini? Ya Uislamu. Tano ni kutenda haki. Kutenda, ukimfundisha mtoto tabia njema atatenda matendo yaliyokuwa mazuri ya haki. Na hata mahakimu, angalieni na mahakimu wengi wasiopita katika misingi ya dini, afunana na sheria yako ya Uislamu. Kwa John Joseph Peter, Simeon Daniel na mhukumu Hassan Hussein Maulidi, angalia balaa linakuja kutokea hapo. Hakupita msikitini wala kanisani, kapita shule. Utarudi na uhasani wako wewe na uchamungu wako. Yeye anakwambia sheria, katiba ya nchi. Kumbe katiba imeangalia kuna vifungu vimetoka katika nini? Katika msahafu vipo mle. Hawajakurupuka tu. Hiyo ya tano. Sita, anasema kuwa na kiasi. Ukamtunza mtoto katika maadili mema, katika tabia njema, atajifunza namna ya kuweka uchumi, kuweka rasilimali pesa. Atajifunza namna ya kuweka nini? Pesa. Si tunafanya hivyo? Tuulizane jamani. Inawezekana mimi mwenyewe nasema hapa nyumbani hata sifa hata moja. Nikaa tu ni misifa tu kuongea ongea. Tunayafanya haya. Ndio maana anasema usikum wa nafsi, na kuhusia pamoja kuhusia nafsi yangu. Tunayafanya haya mashehe majumbani kwetu. Tunafundisha watoto namna ya kujiwekeza kiuchumi ili akikua anakuwa na pesa. Sheikh Walidi juzi kati kasema ni makosa sana kumwambia mwanao wauza ardhi, kwa maana historia unafanya nini? Unaipoteza historia. Akawaambia watu wa Kariakoo, watu wa Magomeni, kawataja kabisa kwamba nyinyi angalia mlivyouza leo mpo Bunju, Kariakoo mmeacha nani? Kawataja Wakinga. Na Sheikh Uthman hospitali hapa Mwananyamala sio kwao, katoka huko. Niwaambie ni ukweli na mseme wewe ustadhi acha uongo. Ikifika siku ya Maulidi, kuna Maulidi Day waga nafanyika Tanga huko. Waga naonekana Sheikh. Waga anakimbia. Anaenda Tanga. Kwa nini anaenda Tanga? Ni makamu Darul Athar. Kule kuna historia.
Wewe umeuza, historia yenu nini? Kwa inshallah nimalizie, maana muda huu ni wala Aisha. Lakini pia kumfundisha mtoto tabia njema, unamfundisha mtoto kuwa imara. Ndio maana Mtume akasema almu'minu qawiyyu khairun min almu'minu dhaifu. Muumini alikuwa na nguvu, shupavu, jasiri ni bora kuliko inshallah Mungu atatupa. Inshallah wewe msikiti wa kibomoa tukae chini tupige nini ile sasa nini ahal wale watu walipigana pigana vita Badr, tumpige ahlul Badr. Ahlul Badr Sheikh tafuta nasi 10 msikiti mzee ukikuta una nasi zimejaa. Za nini? Atatambua yule. Pumbavu sana, hatujui sisi. Jalla jalalu, jalla jalalu, jalla jalalu. Maendeleo yanakuja hivyo. Kaja kabomoa. Angalieni wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, baada ya kwenda wale watu katika masikukuu yao, wakaja Ibrahim kashavunja masanamu, wakauliza swali, man kasara halhatina, nani aliyovunja miungu yetu? Angalia hilo swali hilo. Wakachukua hukumu gani? Wakasema hariquhu, tufanye nini? Munguze. Sisi mnamunguza kwa tahalili. Tahalili unageza chizi. Kamata, piga makofi. Unakujaje kuja msikitini hapa unakunya? Kesho atarudia. Lakini umekaa msikitini, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah bi sawa. Hiyo kalimatani hafatani thakilani fil mizani. Wewe unazidishwa heri. Ni dua ya kumwombea mtu afe. Jamani, tuangalieni maadili. Sisi Waislamu tusio waoga. Tufikie hatua inshallah twende kwa pamoja. Hili swala la watoto kutoka mashuleni saa 12, saa 1. Kwanza form 4 sasa hivi sijui kama sasa ndio wametoka sasa hizi. Form 4 ndio sasa wanatoka sasa hizi. Saa 3 ndio wanatoka saa 3. Amesoma nini jamani? Sisi wakati tunasoma ilikuwa ikifika saa 8 kamili nyumbani. Labda wazee wala kwa sababu ni wazazi wetu. Ila wakati wetu sisi tuwazungumzie 90 huko kuja mpaka 2000, si ndio? Ilikuwa saa 8 kamili. Aliyobadilisha mfumo huo nani? Lan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hizi mila tusizifuate hizi. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Niwashukuruni sana kwa kuweza kunisikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala alipeleke la khairi, azidisheni khairi na baraka, aondoleeni hasadi zilizokuwa mbaya katika miili yenu, aondolee hasadi katika manyumba yenu, lakini pia atujalie sisi wote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Sisi wote kwa pamoja tushikamane katika kamba. Kamba ni dini, nasi tuweze kufikishiana ujumbe. Pale nilipokosea, nilipoteleza, naombeni sana radhi zenu, kwa maana la yukamilu linsan illa Allah, hakuna mwanadamu aliyokamilika isipokuwa ni nani? Allah tabaraka wa taala. Hata mtume hakukamilika. Ndio maana akasema liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma wa yutima ni'matahu wa yahdiyaka siratan wa yansuruka Allahu nasran. Huu ni mtume aliambiwa hivyo. Mimi na wewe kama mtume wa Allah akishabashiriwa pepo kaambiwa hivyo, mimi na wewe tufanye wingi wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ndio anasema kila mwanadamu kila siku anakosea. Kila siku enda kwa Allah unakosea. Kuna madhambi mengi unayafanya kwa kujua na madhambi mengi tunayafanya pasipo kujua. Basi inshallah kama kutakuwa kuna swali Kama kuna ziada inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya pepo, atufungie milango ya moto sisi pamoja na wazazi wetu. Awahurumie wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, pale walipokosea Mwenyezi Mungu awasamehe, walipopatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie kwa huruma yake, kwa baraka zake, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunamwomba sana Mwenyezi Mungu ajalie amani, amani, amani katika nchi yetu ya Tanzania. Haya ya uchaguzi yapo, lakini asituletee tukakosa hata kukaa kama vile hivi kuhusiana mema na kuamrishana yaliokuwa mema na kukatazana yaliokuwa mabaya. Kwa huruma yake Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu afya iliyokuwa njema, serikali yake kwa pamoja, jeshi letu na wote ambao wanamfuata rais wetu. Tukiacha kusema hivyo tutakuwa tumeikaidi aya Mwenyezi Mungu anasemaje? Atillaha wa ati rasul wa ulil amri minkum. Hii ni aya inatusimamisha sisi Waislamu tuwaombe viongozi kheri. Lakini pia shekhe wetu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, amuongoze kama anavyotuongoza katika dini. Yeye ndo aliyosema kauli hii, jitambue, badilika, acha mazoea. Mzazi, jitambue, badilika, acha mazoea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.